Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na komenti za watu bwana. Watu wamefunguka nini baada ya Diva the Boss kusema kwamba ameacha kazi rasmi, hayupo tena pale Clouds FM.
Hayupo tena.
Na kama tunavyofahamu kabisa kwamba kwa kweli kulikuwa kipindi cha nyuma kidogo changamoto kama hizi zilikuwepo.
Ya sana.
Alikaa karibia miezi mitatu nyumbani, eh?
Miezi mitatu alikuwa nyumbani, ya kipindi chake kwa kipo kabisa.
Mwezi mmoja au miezi mitatu?
Miezi karibia mitatu kwa sababu ilikuwa toka amerudi ilikuwa mwezi kama wa sita hivi, toka mwezi wa sita ndo kama yani asiva na kama miezi miwili kazini, kama sio miwili, kuna nani kama miezi miwili hivi nahisi.
Okay. Okay. Unaona sasa ni muda mrefu kidogo. Kipindi cha nyuma pia kulitokea mgogoro kama huu.
Ya sana.
Diva kaacha kazi, Diva kaacha kazi, Diva kaacha kazi, Diva kaacha kazi. Lakini mwisho wa siku akarudi.
Na hii unajua jana hii post sisi kaifanya edit kwa sababu jana kipindi kilikuwa imeandikwa kwamba hivi kwa kusimamia ukweli wangu. Unaona maanake kwamba nimefanya hivi kwa sababu ya kusimamia ukweli wangu.
Okay. Ulisoma jana kumbe?
Ya kwamba ya jana nilisoma nikasema si ni nini kwa sababu ya kusimamia ukweli wangu.
Maana kulikuwa na vitu.
Kuna kitu ambacho labda anakisimamia, yani ana msimamo wake, lakini watu wameshindwa kumuelewa, umeona. Lakini sasa naona sasa hivi tena nahisi kama vile unajua kwa kuna mtu ukishaandika unafanya edit.
Mbona ipo anasema kwamba I have been raised to be honest and speak no matter what and speak up no matter what, sababu ya kusimamia ukweli wangu.
Okay.
Eh?
Nilikuwa sijasikia pale bana. Nilikuwa sijaiona bana. Unajua kwanza kitu kingine kakaa pale miaka mingi sana.
Okay.
Miaka 11. Maana kutoka 2009.
Miaka 11.
Miaka mingi sana.
Kwa wengi watu wana mingi ya kuongea. Sasa comment ya kwanza hapa inasema kwamba Diva the Boss, ungemaliza tofauti za mtu fulani, ungemaliza tofauti na mtu fulani ukajiunga na Wasafi, ni sehemu inayokufaa sana, ila basi tu ni mambo ya dunia, kila la heri uendako. Unaona hapo tofauti na nani sasa hapo?
Hapo ni tofauti na Simba Big Diamond Platnumz Chibdichi Mdenga. Yani huyo ndo ungemaliza tu.
Kwamba angemaliza tofauti naye bwana akajiunga Wasafi.
Akajiunga Wasafi.
Unajua kipindi cha nyuma Diamond anatoka Kigoma, aishawahi kuzungumza kwamba Diva alikuwaga na kipindi.
Yeah. Okay. Alikuwa ameomba.
Alikuwaga na kipindi chake, akaomba akipeleke pale Wasafi, kiwe kinaruka pale Wasafi.
Okay. Sawa sawa.
Kwa sababu kuna watu wengi hawa wanapeleka pale vipindi na nini, unaona bwana na kipindi changu ni kama vile Millard Ayo alivyo na amplifier.
Yeah, kwa maana mimi nataka niwe na kipindi changu. Yeah, okay.
Kile ni kipindi chake kile.
Cha kwake yao.
Unaona kwa maana Diva naye alikuwa na kipindi chake. Kwa akataka akipeleka wapi? Pale Wasafi.
Safi, yeah.
Lakini Diamond akawa amekataa, akawa amesema kwamba mimi siwezi kufanya naye kazi.
Siwezi kufanya naye kazi.
Wale waajiri wakamshirikisha boss CEO, akasema bwana mimi siwezi kufanya naye nini kazi.
Kazi wewe.
Kama nyewe mnaona anafaa mwekeni. Sasa bosi kashasema hawezi kufanya naye kazi, nyewe wafanya kazi ndio mnaweza mkafanya naye kazi.
Alafu nyie mweke. Hapo ndo utajua sasa. Anaweza kwambia mshahara wa huyo mtu mtamlipa nyie.
Hey.
Mimi nitalipa mshahara za wafanyakazi wote, lakini hilo swala huyo mimi nimeshasema sitaki kufanya naye kazi na nyie mmemwajiri, basi mtamlipa nyie wenyewe. Kwa maana yake inakuwa sio poa.
Unaona? Inakuwa sio poa. Kwa maana yake sasa na Diva the Boss akaja akamjibu Diamond.
Okay.
Akamjibu Diamond kwa kumwambia kwamba sijawahi kuwa na kipindi tofauti na Ara za Roho. Sijawahi kwenda kupigia magoti media yoyote kutaka nifanye naye kazi. Sijawahi toka nimeajiriwa, toka nimetoka chuoni kuomba kazi tofauti na kuomba Clouds FM.
FM.
Kwa maana yake sasa ikawa ni battle fulani hivi ambalo hatukuelewa nani mkweli.
Nani mkweli nani?
Na huyu anasema sijawahi kupeleka ombi lolote, huyu anasema ni alishawahi kuleta ombi.
Ikapita hivi.
Kapita hivi.
Unajua bana, kuna kitu nataka kuongea kama Clouds, sasa unajua kama vile na hii mambo ya media na yenyewe nataka kuwa na utimu sana. Yanataka kuwa na utimu sana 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 sana.
Ya kweli.
Yaani asili Wasafi na timu yao.
Yeah.
Yaani ina watu wao special.
Yeah.
Alafu Clouds the same wana watu wao special.
Yeah.
EFM nayo imeshakuwa. Kwa sivyo ukiona hata mfanyakazi, kwa mfano labda tuchukulie tena Diva naye kaacha kazi, alafu akaenda kwa labda akaenda naye kwa Majizo. Itakuwa maana yake mabifu yanazidi kuongezeka. Kwa sababu maana yake hapa anachukuliwa kwa sababu tukimwona B12 na yule Bidazani alichukuliwa akapelekwa EFM. Tena na labda naye achukue naye apelekwe kule. Itaonekana kumbe hapa na huyu hapa ndo anakuwa anachukua wafanyakazi wangu. Umeona?
Kweli.
Kwa mabifu ya nani anataka kama vile maana yake kuna Kuna vituo vitatu vinavyoshindana, ni sana vitu, yani kuna record label tatu zinashindana, kuna vituo vitatu vinashindana.
Yeah.
Umeona?
Kweli.
Kuna record label tatu, kuna Wasafi, Konde Gang na King Music. Alafu kuna Wasafi, kuna
Wewe, ile sio Wasafi, ile ni WCB.
WCB, si ndio hivyo? Alafu kuna Wasafi Media, kuna EFM ile ya Majizo, alafu kuna Clouds. Kwa kuna ule utimu ushatengana sasa hivi. Yaani kuna vitu vinaendelea vidogo vidogo.
Na wasanii pia kuna timu.
Okay, si ndio vile vile yani team, alafu unakuta kuna team.
Record label kuna timu. Media kuna timu.
Sasa hapo inakuwa ni hatari sana.
Hadi channel zetu hizi.
Sasa hapa siku hizi itakuja kuwa mpaka sasa hivi hadi zitaenda kwa hizi teams zitaenda mpaka kwenye familia. Baba anakuwa na watoto, watoto wameshajitenga, mimi ni kwa mama, mimi ni kwa baba. Sipatani na baba kabisa. Wewe sipatani.
Siku mkono ukiibuka ni vita ya kifamilia.
Yaani hapo ni kila mtu anakuwa anapigana na kwake. Niacheni baba, mimi nimkaushe. Inakuwa ni hatari, unaona. Sasa hizi timu bana sio nzuri kiukweli.
Unaona? Sasa huyu hapa anasema kwamba si rahisi kuwa na maelewano na CEO wa Wasafi Diva the Boss.
Okay.
Kwa hiyo sidhani japo ndio sehemu sahihi kwake, lakini haitowezekana. Labda aende EFM huko sawa, lakini kwa brand ya Diva Wasafi ndio ilikuwa ni sehemu sahihi murua. Tatizo ndio hilo tu, hawezi kufanya kazi pale.
Pale.
Unaona eh? Hayo ni maoni ya mashabiki hayo.
Yeah. Okay.
Kwa sababu kwamba huyu anasemaje huyu? Anasema jamani, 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 jamani. Kwani Clouds kumekuwa na pepo gani lakini? Mbona mnatupa pressure mashabiki wenu? Jamani, tuliumia sana alipotoka Bidazeni. Tulivumilia, tumepona. Leo tena na wewe umeondoka ghafla. Jamani, kwani kuna nini lakini? Mbona hivyo? Mashabiki wa Clouds tumekuwa ni watu wa maumivu tu muda wote. Kwa nini lakini?
Da. Of course, yani unajua ile Clouds ni brand kubwa sana.
Mlalamika huyu. Okay.
Clouds Group ni media ambayo ni ya kitambo. Umeona? Halafu ukiangalia wafanyakazi wao wanazidi kujikataa moja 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 moja. Sasa inakuwa sio poa, watu waanza, mashabiki wanaumia, wanaanza kuwaza kwa nini? Kimetokea kipi hapa? Mshahara hairidhishi, ni nini tatizo? Kwa hiyo inakuwa sio poa kiukweli na inauma kwa mashabiki.
Huyu hapa anasema kwamba wapenzi wa Clouds sasa hivi mashabiki ni kama mashabiki wa Yanga. Muda wote roho juu juu tu, hatari kabisa. Yaani kila mtu anapakimbia kweli. Pengo la Ruge hakuna wa kuliziba. Clouds bila Ruge ni kitu si kitu kabisa yani. Naona watu wameanza hadi kumkumbuka Ruge bwana.
Yeah, unajua yule alikuwa ndo mkurugenzi wa vipindi vya pale Clouds, na yule alikuwa ndo anasimamia, ukizingua anakusimamisha kazi. Ulikuwa ukifanya unafanya vizuri anawashauri. Kwa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mhusika mkuu yani tuseme, kwa sababu wangetulia, kwa sababu nimsikia hata yule nani yule alikuwa anajua kwenye kipindi cha EFM na Jonijo alisema kwamba huenda asingetoka kama mheshimiwa angekuwepo.
Wakina Diva wangetulia.
Ruge.
Huyu hapa anasema kwamba mimi hata mkiondoka wote miradi yayo, kwamba nitabaki na miradi yayo na Mchomvu nitaendelea nao kuwasikiliza. Anasema kwamba nyie wote hamnazo, mtupishe tu, maana watu wanataka tufike nchi ya ahadi, alafu nyie kina Yuda ndo mlikuwa mnatukwamisha. Clouds FM, the super brand media in Tanzania and East Africa. Kwamba hata wakiondoka wote atabaki miradi yayo Mchomvu.
Na Adam Chomvu, lakini na wenyewe akijikataa kwa sababu kwa
Hivi siku ya kitoka Adam Mchomvu ndio itakuwa baadaye.
Adam Chomvu yeye bora miradi yayo. Yaani miradi yao unajua ana miradi yao japokuwa na mishe zake zingine.
Ile amplifier ile.
Ile ana mishe zake kwa sababu huwa ana kipindi Jumapili pia, ile top 20 ile ya Clouds FM ni miradi yayo kipindi chake kile, alafu na ile amplifier na nini tena, wanahisi ni hivyo vipindi vyake viwili, Jumapili na hiyo amplifier kila siku.
Okay.
Umeona?
Kuna sasa kwamba tutakumisi sana kwa sauti yako nyororo. Kuna sasa kwamba safi sana mpenzi wangu, tumesikiliza uamuzi wako, tunakupenda sana. Kuna sasa kwamba safi sana. Huyu mwingine anasema kwamba Diva kila la heri, piga chini kitambi, nyama choma nini. Tangazo hiyo. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.